Umekuja kwenye tuzo za TFF ukiwa kama kocha wa goalkeeper wa Kagera Sugar, kama sitakuwa sijakosea utaniweka sawa. Unajisikiaje kwanza kwenye majukumu yako mapya ya ukocha?
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu tumeishi kwenye mpira, tunaendelea kuishi kwenye mpira. Kwa hiyo nadhani tumehama tu, umetoka chumbani umekuja sitting room. Nyumba ni ile ile.
Juma Kaseja, mabadiliko gani hasa unayaona kadri siku miaka inavyozidi kwenda katika ligi kuu ya Tanzania?
Ushindani umekuwa mkubwa, ushindani umekuwa mkubwa, ligi imekuwa nzuri. Ukiangalia mpaka mechi za mwisho ndo zimetoa jibu nani anashuka, nani anabaki, nani anacheza playoff. Tofauti na miaka ya nyuma, bado kabla mechi 4, 5, 6 kuna watu wameshashuka na kuna watu wameshachukua ubingwa. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa na ushindani umekuwa mkubwa.
Kwa misimu miwili mfululizo tunamshuhudia Diarra kutokea Young Africans akichukua tuzo ya kipa bora. Unazungumziaje kiwango chake akiwa Tanzania?
Mi kwangu hanidai. Hanidai na wala simdai. Anafanya kazi nzuri sana sana. Mimi kama goalkeeper na enjoy kumuona Diarra akicheza.
Unaenjoy?
Na enjoy kumuona Diarra akicheza.
Uko timu ya taifa kama kocha wa makipa, pengine unawaambia nini vijana wako wakina Aishi Manula, wakina Beno, wakina Ali Salum, nini unawaambia kuhusiana na Diarra?
Mimi nadhani tukisema Diarra hanidai, nasema hata Aishi anakimbilia kutokunidai kwa sababu anafanya vizuri na kafanya vizuri na umri wake bado unamruhusu, anaweza akafanya vizuri zaidi ya vile ambavyo anafanya. Kwa hiyo kuna gepu kubwa kati ya Aishi na hao makipa wengine ambao wako nyuma ya Aishi, na kuna gepu kubwa kati ya Diarra na hao makipa wengine ambao wako nyuma ya Aishi. Kwa hiyo Diarra na Aishi ni makipa ambao wameshafika kwenye level fulani hivi ambao hao wengine inabidi wapushi kwa jitihada sana ili waweze kuwafikia pale walipo. Kwa hiyo Aishi anafanya kazi nzuri, Diarra anafanya kazi nzuri na tuzo wanazopata wanastahili.
Sasa hivi watu wanamzungumza Fiston Mayele kama MVP lakini pia mfungaji bora. Wewe ni ulikuwa kipa, ume experience namna ambavyo washambuliaji wanazitikisa nyavu zako. Kwako msimu huu amekuwa na mwanzo
Mi simdai kwa sababu mi sio mnafiki. Mi sio mnafiki, mi sio mnafiki, mimi ni mkweli.
Wewe sio mnafiki.
Kama inawezekana nitakwambia inawezekana, na kama haiwezekani haiwezekani. Ndivyo nilivyo. Kwa hiyo mimi nadhani Mayele mimi simdai.
Kaseja,
Simdai, anafanya kazi nzuri, anayafanya yale ambayo anastahili kufanya, na hizi tunzo anazozipata, thamani anayopewa, sifa anazopewa, anastahili kwa yale anayofanya.
Kaseja, kwa upande wako tukirudi kwa Aishi Manula, amekuwa na kiwango bora sana. Kipi hasa kinamkwamisha Aishi Manula kutoka nje ya Tanzania na kwenda kucheza katika bara jingine, labda Afrika au nje ya Afrika?
Na nafasi ya goalkeeper sio rahisi kwenda kucheza professional. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kwenda kucheza professional, kuna jambo la ziada ambalo wanakuwa wanaliona wao kama wao. Kwa hiyo mimi naamini kwa kiwango cha Aishi anastahili kwenda kucheza nje ya Tanzania, kama anaweza kucheza international, kwenye national team, kwenye klabu yake na ana perform, anaweza kucheza. Mimi nadhani bado chance hajapata. Akipata chance anaweza akafanya vizuri kama wanavyofanya vizuri magolikipa wengine.